Lakini Boimanda, Yanga pengine walitakiwa kutoa ushirikiano wowote katika kujua kwamba wanaoandaa mchezo ama labda wao wanaoandaa mchezo kina nani?
Sio pengine upi? Wewe unajua ni ushirikiano upi ambao Yanga wanataka kutoa upi?
Kwani Yanga ndio wenyeji wa huo mchezo bwana Boimanda?
Ndio wenyeji.
Sasa kama mwenyeji nyinyi mmeshapanga tarehe, lakini zinazozungumzwa kwamba wao kama vile hawako tayari bado kucheza huo mchezo. Like, pengine tungetaka kufahamu nyinyi kama bodi ya ligi mna taarifa hiyo?
Zinazozungumzwa na nani? Zinazozungumzwa na nani?
Yanga wenyewe wanasema bado msimamo wao uko pale pale, hawachezi huo mchezo.
Nani? Yanga ni kubwa, Yanga kubwa, nani anasema?
Viongozi wa Yanga, kwani si bwana Karim Boimanda huna taarifa kwamba viongozi wa Yanga wanadai huo mchezo hawacheze, wana malalamiko yao?
Kiongozi gani? Sasa tuongee, ndio maana nimesema tuongee vitu concrete. Kiongozi gani mtaje? Kwa sababu hapo unaongea na mimi. Baadaye ukitoka hapo utasema Karim Boimanda ameongea.
Kupitia peji yao,
Sasa huyo kiongozi wa Yanga usitaka kumtaja, huyo kiongozi gani?
kupitia peji yao walitoa barua ya msimamo wa Yanga kwamba mchezo huo hawatocheza mpaka pale malalamiko yao yatakapopatiwa ufumbuzi.
Hakuna barua inawekwa kwenye peji. Sio kweli. Hakuna barua inawekwa kwenye peji ya Instagram.
Kwa hiyo nyinyi bodi ya ligi hamna taarifa kwamba Yanga hawachezi huo mchezo, wana malalamiko?
Barua inatumwa kwa mhusika. Wewe jibu swali langu kwanza. Mimi nataka kujibu maswali yako baada ya kujua kiongozi gani wa Yanga amesema hilo jambo. Baada ya hapo mimi naendelea kujibu maswali yako.
Ukiangalia vikao vya Yanga kupitia rais wa Yanga na wanachama wao wote wamezungumza katika mitazamo yao kwamba Yanga huo mchezo hawachezi bwana.
Kaka, hutaki kujibu swali. Hutaki kujibu swali.
Kwani hauna taarifa?
Hutaki kujibu swali kwamba kiongozi gani wa Yanga amesema hayo mambo, ili na mimi nikujibu maswali yako.
Kwani Boimanda hauna taarifa kwamba Yanga wamegomea huo mchezo?
Hapa sasa hivi unaongea na mimi.
Wewe kama afisa habari wa bodi ya ligi hauna taarifa hiyo?
Nakwambia hivi, wewe umenitaja mimi kama Karim Boimanda, afisa habari wa bodi ya ligi.
Afisa habari ndio.
Si ndio maana yake?
Ndio. Ndio.
Si ndio maana yake umenitaja na jina kwamba chochote nitakachokisema hapa au ninachokisema hapa utasema ameongea nani?
Ndio.
Karim Boimanda, afisa habari wa bodi ya ligi.
Boimanda afisa habari ndio.
Lakini wewe unanipa story za inasemekana, inasemekana, na kuuliza nani anasema, hutaki kumtaja.
Kupitia barua ambayo Yanga waliiweka katika ukurasa wao wa Instagram hivi karibuni.
Hakuna siku Yanga wameweka barua kwenye Instagram, hakuna barua, haiweki Instagram.
Kwa hiyo
Au hujui maana ya barua?
wewe unachokisema kwamba kila kitu kiko sawa, dabi ipo pale pale. Kwa hiyo Yanga hauna taarifa kwamba Yanga wamegomea huo mchezo.
Mimi nataka wewe unijibu swali langu ili nijibu maswali yako mengi yanayofuata.
Sawa, lakini na mimi nimekuuliza hujanijibu bwana Boimanda. Bodi ya ligi nyinyi hakuna kinachoendelea kati yenu na Yanga?
Swali gani umeniuliza? Swali gani umeniuliza? Swali gani umeniuliza?
Kwamba mchezo huu ambao mmeupanga pengine hakuna ukakasi wowote katika tarehe 15 ambayo imepangwa bwana Boimanda.
Ndio. Sisi hatuna ukakasi wowote, labda nikuulize ukakasi uko wapi?
Auoni bado Yanga wanasema wana ratiba yao ya kwenda kucheza huko Rwanda au Kenya?
Wapi? Nani amesema?
Ally Kamwe amesikika katika vyombo vya habari mbalimbali hata hapo jana anasema ratiba yao, na punde tunamtafuta tena hapa kuzungumza wanaelekea Kenya au Rwanda.
Sisi basi mtafute yeye sasa, mtafute yeye afafanue.
Lakini bodi ya ligi kazi yenu ni kuzungumza katika haya, mualishe wadau bwana Boimanda.
Sisi na Yanga
Mbona kama una ukakasi katika hili?
sisi hatuwasiliani na Yanga kupitia Instagram. Kwa hiyo kama Ally Kamwe amezungumza Instagram na umesema unamtafuta, basi mtafute uzungumze naye.
Sijazungumza kwamba Ally Kamwe kazungumza Instagram, kazungumza katika vyombo vya habari kama vya kwetu.
Ndio nasema sasa,
Kazi yetu ni kupasha umma kufahamu kinachoendelea.
ndio na mimi nasema hivi, bodi ya ligi na Yanga haziwasiliani kupitia vyombo vya habari.
Ndio.
Wanawasiliana kwa barua huko.
Kwa hiyo wewe haujui kwamba Yanga wamegomea huu mchezo, haujui?
Mimi binafsi sijui.
Hauna taarifa. Kilichofanyika na kikao kile cha serikali kilichofanyika pale na Waziri Palamagamba Kabudi, viongozi wa Rais Karia na pia na Simba wamekusanyika, au kitambui kile kikao kilikuwa ni kupata suluhu bwana Boimanda?
Mimi sijui. Mimi sio msemaji wa serikali. Usiniulize. Mimi sio msemaji wa serikali. Mimi sio msemaji wa serikali, wala sikualikwa kwenye hicho kikao.
Lakini kuna ukakasi, li jambo lilifika mpaka bungeni bwana Boimanda, bunge limezungumza katika hili.
Mimi sio msemaji wa bunge. Sio msemaji wa bunge.
Auoni kwamba hapo kuna joto bwana Boimanda?
Joto gani sasa? Wewe ndo unataka joto.
Mimi nimeuliza kwa maslahi mapana, wanakusikia live katika matangazo ya Dunia ya Michezo.
Wewe unalazimisha kuwe na joto.
Lengo tupe ushirikiano, watu wajue kinachoendelea bwana Boimanda.
Unalazimisha kuwe na joto. Basi endelea kulazimisha.
Kwani kweli hakuna joto katika hili bwana Boimanda? Hakuna joto lolote?
Unaniuliza hadi maswali ya serikali, maswali ya bunge, utafikiri mimi ni msemaji?
Sasa hautaki kutupa ushirikiano, lengo letu ufunguke, manake Yanga bado wanaeleza kwamba wao wana kalenda nyingine ya kwenda Rwanda, lakini vile vile wanaweza kwenda hata huko Kenya katika michezo ya kirafiki.
Sio. Taki
Kwa nini wewe sasa uzungumzi katika hilo?
sasa kukupa ushirikiano.
Sasa unaongea Yanga, sasa mimi naongeaje mimi? Mbona unakosa weledi? Unaniambia sitaki kukupa ushirikiano wakati muda wote huu tunaongea.
Sasa changamoto haufunguki.
Ushirikiano gani unautaka? Unalazimisha mimi niongelee, kauli si ya mtu wa Yanga amesema anaenda Rwanda. Mimi niongee, mimi nimeajiriwa Yanga. Mimi sio habari wa Yanga.
Sawa. Sawa, lakini ndio.
Ukinilazimisha mimi niongee mambo ya Yanga, wewe ndio sasa unakosa weledi. Yaani kwa kifupi hata wanaokusikiliza wanakuona kama vile haujui unachokifanya.
Lakini wewe ukituambia, kwani wewe ukituambia
Kwa sababu unalazimisha mimi niongee mambo ya bunge, unalazimisha niongee mambo ya serikali, unalazimisha niongee mambo ya Yanga.
sasa hauoni wewe unachokizungumza, hausemi kwamba kuna lolote ambalo linaendelea? Maanake malalamiko ya Yanga wao wanataka malalamiko, wana malalamiko ambayo inabidi yafanyiwe kazi na bodi ya ligi bwana.
Kitu gani? Haya, ngoja nikwambie kinachoendelea. Ngoja nikwambie kinachoendelea sasa.
Ndio.
Kinachoendelea ni kwamba bodi ya Ligi Kuu Tanzania inaendelea na maandalizi yake kuelekea mchezo namba 184 Young Africans Sports Club dhidi ya Simba Sports Club, ambao kwa mujibu wa ratiba iliyopo na iliyotangazwa mchezo huo utakwenda kufanyika Juni 15.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hicho ndicho kinachoendelea
Kwenye uwanja gani? Ni ule ule Benjamin Mkapa.
kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Uwanja wa Benjamin Mkapa.
Wanahoji malalamiko yao ya mwanzoni hayajatendewa kazi. Kwa nini ratiba ipangwe wakati haijaelezwa kwa nini dabi ya kwanza iliahirishwa?
Wanamhoji nani?
Bodi ya ligi.
Wewe. Wamekuhoji wewe?
Bodi ya ligi. Kwani hamna taarifa bwana Boimanda?
Wewe unafanya kazi bodi ya ligi? Wewe unafanya kazi bodi ya ligi, umeona hayo mahojiano?
Mimi ni mwandishi wa habari. Hebu tazama ratiba ya Yanga ambao wameiweka pia, wanaeleza mchezo wao, mechi zao mbili tu pekee zilizobaki ni kati ya Mashujaa hapa ukitazama.
Yanga hakuna timu ina ratiba. Umesikia? Hakuna timu ina ratiba. Ratiba ni ya bodi ya ligi. Ratiba ya ligi ni ya bodi ya ligi. Ligi ile ni ya TFF ambayo mamlaka ya kusimamia na kuendesha amepewa bodi ya ligi. Kwa hiyo ratiba ya ligi inatolewa na bodi ya ligi.
Lakini wao wanachosema michezo iliyobakia ni Tanzania Prisons na Dodoma Jiji tu.
Ukitaka kujua chochote kuhusiana na ratiba, tuongee basi moja moja.
Ndio.
Mbona tunaongea kama watu tuko kijiweni bwana?
Nakusikiliza, nakusikiliza.
Mimi na wewe unazungumza na kusikiliza.
Asante.
Nikizungumza mimi na wewe unaongea. Ndio tunaongea nini? Unataka nani asikilize sasa?
Nakusikiliza bosi, karibu sana.
Hiyo story yako ya hovyo hiyo.
Nakusikiliza.
Kama unataka kuzungumza na mimi, kama mimi ambapo nakusikiliza wewe, ukimaliza na mimi nizungumze, nisikilize basi.
Nakusikiliza. Sawa, nakusikiliza.